Service cost, which could deter potential tourists. All right, that story is coming your way, but as we wait for it, over 200 traders of victims of fire tragedy that reduced their businesses into ashes have a reason to smile after they received a boost from President William Ruto and his deputy, Professor Kithure Kindiki, as they donated over 10 million shillings. Speaking during the fundraising at Kiambu Bus Park, National Assembly Majority Leader and also Kikuyu Member of Parliament Kimani Ichung'wah said the aim of coming together in the support of victims is to lift the traders to get back to their feet.
Sema tusonge na Kasongo. Na hata mzee aliyetuacha, mzee Moi, alituambia siasa mbaya, maisha mbaya, siasa nzuri, maisha nzuri. Sasa kama tunafanya siasa, tufanye siasa nzuri ya kuboresha maisha ya Wakenya, na tufanye kazi sisi wote kwa umoja, tukiboresha maisha ya mwananchi, au sio?
Sisi ndio tulisomekewa na nyumba, tulisomekewa na kazi zetu, tulikuwa wanabiashara, na wakati tulienda pale tulikuta nyumba imechomeka yote. Na sasa tumeshukuru kwa sababu waheshimiwa wetu wamekuja, wametusaidia, wametupatia pesa, wameturudishia kazi. Tunasema ni asanti kwa Mungu, ni kwa sababu haya yote imetendeka kwa sababu ya Mungu.
Ni kwa sababu wakati ambao tuliweza kusaidiwa mara ya kwanza na gavana wetu, kuna wale ambao walichukua kiwango kubwa ya ile pesa ambayo ilitolewa. This time ningeomba at least hata sisi ambao tulikuwa na store zetu, lakini si ile duka kubwa, hata sisi this time kama ni pesa ikigawanwa, at least hata sisi tuangaliwe vizuri, na ninajua officials wetu ambao tulichagua mnatujalia mema, na kwa hivyo kutapatikana haki kwa kila mmoja.